Assalamu alaikum msikilizaji, mtazamaji, mahali popote ulipo, ujambo na karibu kwenye taarifa za K24 saa 1. Langu jina naitwa Kelvin Masauti, lakini kwanza, kabla ya taarifa kamili, tupate mtasari wa habari. Wanaume wawili wao katika kaunti ya Murang'a usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana, huku Rais Uhuru Kenyatta anza safari yake kuelekea kule nchini Marekani, ambapo anatarajiwa kuhudhuria sherehe iliyoandaliwa na rais wa nchi hiyo hapo kesho. Na tuanze na kumbukumbu la shambulizi la kigaidi kwenye chuo kikuu cha Garissa. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2015 ni siku ambayo itasalia kumbukumbu miongoni mwa Wakenya wengi, haswa ikikumbukwa ndipo kikosi maalum cha kigaidi cha Al-Shabaab waliweza kuvamia chuo kikuu cha Garissa na kuacha zaidi ya wanafunzi 115 wakiwa wamepoteza maisha yao, huku wengine zaidi ya 200 wakipokea matibabu kwenye hospitali mbalimbali. Inaaminika kwamba walianza mashambulizi yao mwendo wa saa 12 alfajiri, ambapo walianzia kwenye lango kuu na kuangamiza walinda lango ambao walikuwa wamekita kambi, kabla ya kuelekea kwenye chumba walichokuwa wakifanyia maombi ya asubuhi wanafunzi wa dini ya Kikristo. Walianza kuwaua mmoja baada ya mwingine kutumia visu, wengine kuuawa kwa kutumia bunduki pasipo huruma. Mwendo wa saa 3 asubuhi, kikosi cha kwanza cha kisalama kiliweza kutua kwenye eneo hili na kuingia ndani ya chumba kile ili kutuliza hali iliyoendelea kule. Kilichosikika ni milio ya risasi kwa takriban wa muda wa masaa 2 hivi kabla ya vitengo vyote vya kisalama kutua mwendo wa saa 7, ambapo waliongozwa na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku. Kelvin Masauti, K24 saa 1, Garissa.